Okay, mtazamaji wa Thamarat TV, Hureyra pia ana mama yake ambaye amemzaa lakini pia na kuweza kumlea katika malezi mbalimbali. Hivyo ni vyema pia kuweza kufahamu namna gani ameweza kumlea mwanawe mpaka kufikia katika hatua hii, lakini anajihisi vipi mwanawe leo kuweza kufikia katika kiwango hiki na kuchukua au kuweza kupata mwenza. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unajihisi vipi kumuona mwanao leo hii amemchukua mwenzake au amefikia nusu ya dini?
Mimi najisikia furaha sana na najisikia vizuri kwa mwanangu amepata mwenza. Na furaha ya ajabu.
Mahudhurio ambayo umeyaona katika shughuli ya mwanao ni umeyafurahia au ni yale ambayo ulikuwa umeyatarajia au yapo tofauti?
Mahudhurio ambayo niliyoyatarajia ni mazuri na yameenda kama tulivyoyakusudia.
Hureyra unaweza ukamzungumzia kama ni mtoto wa aina gani kutokea katika malezi ambayo umemlea utotoni mpaka kufikia sasa?
Hureyra ni mtoto msikivu na nimemlea katika kidini.
Kwanza kabisa
Ni msikivu na nimemlea katika mazingira ya Uislamu mpaka leo hii kama unavyoona hapa.
Kitu gani ambacho unakifurahia zaidi kwa mwanao?
Na furaha kwa sababu nahisi yani furaha ni ajabu kwa sababu mwanangu ameshakuwa mpaka leo nimepata mama mkwe. Kwa hiyo nafurahi sana.
Kitu gani ambacho upendi Hureyra kumuona akifanya mama?
Mimi sipendi mtu amkwaze. Na lingine sipendi yani kama
tunazungumzia
yani kiufupi yani sipendi mtu amkwaze. Sipendi yani ugomvi. Huwa namsihi sana.
Hureyra ni mtoto wangapi katika familia yako?
Mtoto wa kwanza katika familia.
Katika familia ya watoto wangapi?
Wa kwanza.
Yaani yeye ni wa kwanza katika familia yenye watoto wangapi?
Wanne, yeye ndio wa kwanza.
Wa kiume wangapi na wa kike wangapi?
Wa kiume wawili, wa kike wawili.
Hiyo imebalance vizuri kabisa.
Yeah.
Mwisho kabisa mama, unawashauri nini vijana ambao hawajaingia katika ndoa au katika kufanya nusra au nusu ya dini? Wewe kama ukiwa kama mzazi unawashauri nini?
Mimi nawashauri tu wawe wasikivu na ninawashauri wakifikia umri ambao wakuhitaji kuoa basi waoe, wawe na kitu wasiwe na kitu, mradi tu maelewano wenyewe, wakielewana basi.
Ukiwa kama mama unatamani mwanao Hureyra awe mume wa aina gani kwa mkewe?
Natamani awe mme kwa mkewe, yani awe mtulivu, wasikilizane kwa mkewe na mke naye amsikilize mmewe, yani waishi vizuri tu kwa upendo na amani.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Thamarat TV, huyo ni mama yake mzazi au mama mzazi Hureyra, akiwa Hureyra ni mtoto wa kwanza kwa upande wa mama yake, lakini pia katika familia ya watoto wanne. Mimi sina la ziada. Mustafa Mwana Ismail, ukipenda mjukuu wa babu, endelea kutazama Thamarat TV kwa mengi mazuri.